Oi, bana mambo vipi kama kawa? Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka lilommy, you already know, eh? Asante sana kama umesha subscribe kwenye the number one youth entertainment YouTube channel, channel namba moja ya burudani kwa vijana TZ Bongo, East Africa, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla tunatoboa, aight? Mchongo ambao ninao leo mwanangu ni kuhusiana na Davido, David Adeleke amemtimua meneja wake Kamal. Amerudi kwa meneja wake yule wa long time. Anaitwa Asa Asika. Is it Asa au Asha? Anyways, tumwite Mr. Asika. Kupitia Snapchat yake Davido bwana alipost kidude afu akaandika hivi: "Fuck all the international shit. It's cool but fuck. I'm back to the basics." Davido alikuwa anajaribu kuzungumzia like achana na issue zote za kimataifa nini, ziko poa lakini kama sizimiki hivi narudi kule ambapo nilianzia. Na story kamili ilikuwa hivi, za chini ya maji zinadai kwamba Davido amekuwa frustrated, yani amepanic, amemind baada ya kuona kwamba TEKNO amepiga dili refu zaidi kupitia dili lake la Sony Music. So, unajua mwishoni mwa mwaka jana TEKNO alisaini dili la Sony Music, right? Sasa TEKNO anaonekana amepiga mchele mrefu zaidi kuliko Davido, kitendo ambacho kimemfanya Davido amind na kumind meneja wake na kumtimua kama vile meneja wake hivi hakuwa makini, yeah? TEKNO unaambiwa amepiga 1.2 billion naira, pesa za Kinigeria, zaidi ya kama bilioni 8 hivi za kibongo, mchele mrefu eh? Unakumbuka Davido na Kamal wamefanya kazi zaidi ya miaka 5. Kamal amekuwa na Davido. Davido aliweza kufanya kolabo na Meek Mill, amepata BET Awards kama Best International African Act, MTV Awards, nominations kibao, amepata endorsement kibao, endorsement deals za kutosha. Struggle yao yote siku zote ilikuwa ni kupenya au kutoboa kimataifa. Davido bado vyote hivyo havielewi, havizimiki. Kwa nini TEKNO amepiga mchele mrefu? Kwa Davido ameona amtimue meneja wake. Do you think yuko sawa, yuko right? Unaweza ukashare pia comment zako hapo chini kwenye LilOmmyTV, alafu sisi tutaruka nazo mwanangu. Sasa just to tell you, Davido na Kamal struggle yao kubwa kama nilivyokuambia ilikuwa ni kupenya kwenye soko la kimataifa, lakini huyu manager ambaye amerudiana na Davido, of course Davido amerudi kwake, alishawahi kuwa meneja wake long time, Mr. Asika, na story iliyokuwepo by then ilikuwa ni Davido ameshindwana na Kamal kwa sababu za kibiashara, yeah? Kwa hiyo hii ni mara ya pili Davido anamtema maneja wake. Alimtema Mr. Asika, this time around amemrudia, na pia amemtema Kamal. Atakuja kumrudia tena, atakuja kumwaga tena Asika. I don't know. Baada ya mchongo huo, baada ya Davido kumind na kumtimua meneja wake Kamal, aliendelea kusema hivi: "I'm my own manager in 2017. Don't put your life in another man's hand." Yani mimi nitajimanage mwenyewe kwa mwaka 2017. Usimwamini mtu na usiweke maisha yako kwenye mikono ya mchizi mwingine. Do you think yuko right? Alikuwa anajaribu kutoa hisia zake za ndani zaidi kwamba kuanzia 2017 nitajisimamia mwenyewe. Kwa nini sasa amerudi tena kwa Mr. Asika kama ameahidi 2017 nataka ajisimamie mwenyewe? Na kwa nini anarudi tena kuweka career yake kwa mchizi anaitwa Mr. Asika wakati amesema usiweke maisha yako au dhamana ya maisha yako usimwachie mchizi mwingine? Do you think Davido yuko right? Endelea kudrop comments zako, sisi tutaruka nazo kwenye LilOmmyTV, you already know, eh? Sasa Davido kupitia akaunti yake ya Twitter ameiambia dunia kupitia akaunti yake ya Twitter akatweet kwamba, kumbuka wakati anasema kwamba anaachana na Kamal, alisema hivi: "Fuck all the international shit, it's cool but fuck, I'm back to the basics." Unaikumbuka hiyo? Sasa kupitia akaunti yake ya Twitter wakati anaiambia dunia kwamba amerudiana na meneja wake wa zamani Mr. Asika, Davido alitweet hivi: "Welcome back Yellow Man." Akamtag pale, alafu akaandika "back to the basics." So huyo ndo Davido Omo Baba Olowo, mtoto wa tajiri David Adeleke, amemtimua Kamal meneja wake ambaye alikuwepo naye zaidi ya miaka 5. Lengo lao lilikuwa ni kutoboa kimataifa, alafu amesema tuachane na hizo issue, umenzingua. Alafu amerudi tena kwa Mr. Asika ambaye mwanzo walizinguana naye kwa sababu za kibiashara. Do you think Mr. Asika naye kukubali kufanya kazi na Davido kwa mara ya pili amezingua? Au do you think pia Davido yuko right kuona kwamba Kamal alizingua kuto kujali value yake na TEKNO kuja kusign deal kubwa, unaona mchele mrefu kama ambao kausign? Endelea kudrop comment zako kwenye LilOmmyTV.
The number one youth entertainment YouTube channel, TZ Bongo East Africa, Afrika kwa ujumla. Mimi ni the baddest boy Omari Tambwe aka Lilommy. Asante kwa wanangu wote ambao wamesha subscribe, na kama bado bonyeza kidude hapo chini subscribe ili uwe wa kwanza kupata hot news, exclusive interviews na updates kibao. For now, mchongo ndo wapo. Baadaye baadaye nipo around mazee. See you next time, huh?